Wanapata stickers. Sasa kidogo inaanza kuleta kidogo mkanganyiko kwamba watu ambao wana download tu material kutoka nje ya nchi, kama vile serikali wamekwisha waamini wanawapa stickers, kama vile tumeanza kurasimisha wizi.
Nyie ndio mnajua mambo ya haki miliki ni nini. Nyie ndio mnajua filamu kutoka nje imekuja tu kitapeli hapa, halafu tunakuja kuihalalisha sisi kwa kupewa stika TRA. It's not proper. Tunavunja mikataba ya kimataifa. Sasa ni nyie wa kutuambia kwamba hizo zinazoingia zinaingia pia kihuni tu, zinapewa lugha ya Kiswahili, ni kama kuhalalisha kwamba zio inaonekana ni za kwetu, kumbe hazina vibali vinavyostahili kule. Tutakuja kuwa penalized kama nchi. Sasa tusaidieni nyie jamani, hamtuambii. Tuambie, nimeanza kuona mchezo umeanza kuibuka hapa nchini. Picha inakuja kutoka nje, inakuja kuingizwa maneno ya Kiswahili. Unamwona tu Mhindi yupo anafanya fanya midomo anasema, "Hey, hamjambo jamani." Anaongea Kiswahili huyu. Kwa sasa hiyo na vijana wanakuwa wazuri. Sasa hivi unaweza kuamini kabisa kuongea Kihindi aliongea Kiswahili. Hizi zote zinaingia ni kihalali? Je, hiyo tafsiri. Eti mtendaji mkuu wa Film Board. Wale wenye hiyo property ya isiyoshikika wameruhusu, wanajua kwamba imekuja Tanzania. Ndio ambayo yananisumbua mimi hapa.
Sana. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu, huwezi kuwekea jambo lolote kazi ya mtu bila kuwa na ridhaa yake ya maandishi, kwa maana ya bila kuwa na mkataba.
Yeah.
Kazi ambazo naona na ambazo zaidi ya zenye thamani ya bilioni 5 tumezikamata zimekiuka zile taratibu za hakimiliki pamoja na sheria ya filamu na sheria nyingine za nchi.
Bye.
Na ili kuweka sauti si dhambi, kufanya voice over si dhambi, lakini anachopaswa kufanywa ni kuwa na script mbili. Script yenye lugha mama ambayo ipo kwenye ile filamu na script ya lugha ya Kiswahili, ili yale maneno yaliyosemwa kwa Kiingereza yawe katika lugha ya Kiswahili, lakini pia midomo, matamshi yaendane katika neno la mwisho na lile neno la lugha nyingine.
Yeah, ni yale yale. Yeah.
Kwa hiyo mheshimiwa, hayawakatazwi, lakini wafuate sheria, kanuni na taratibu, ikiwemo kuwasilisha script, lakini kama sio kazi yao wahakikishe wana haki au ridhaa ya yule mwenye kazi ili waweze kuitafsiri. Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana.